Kuingia katika vishawishi vya ajabu. Sawa? Ukishikwa kidogo unaruka, lakini hairuhusiwi, si ndio? Mara unataka mtu akupige busu, muda haujaruhusu, hairuhusiwi, si ndio? Mara anataka kushike wapi? Umepanda lifti, anataka kushike huko akushike. Ni kosa sio kosa? Kosa sio kosa? Don't touch. Don't touch. Jambo lingine wameongelea habari ya lift, bodaboda, haswa bodaboda. Na bodaboda mara nyingi ndio zinazochangia kwa kiasi kikubwa sana. Nasisitiza tu kurudia kile kilichosemwa, wasichana mara nyingi mnapenda sana lifti za bodaboda, si ndio eh? Mnawekwa wawili watatu mishkaki. Achaneni nazo. Mkuu wa usalama barabarani amesema leo atakupa lifti siku ya kwanza. Ataanza kuambia sketi yako nzuri, sketi imekupendeza, nani alikunyoshea sketi yako? Nimenyosha mwenyewe. Unaondoka. Anakushusha siku ya kwanza, hasemi chochote, hasemi chochote. Anakuchukua siku ya pili. Kuna mahali atakwambia mafuta yamepungua kwenye pikipiki, si ndio? Naomba usubiri hapa kidogo. Kumbe mwenzio anaenda kufanya mambo mengine tofauti, si ndio? Akija hapo akikubeba, anaanza sasa kidogo kidogo kukusemesha. Kwani unawahi sana leo nyumbani? Haukupewa homework? Nimepewa. Mimi nitakusaidia. Mimi bingwa hesabu eh? Na we hesabu kwako ni mama mkwe, si ndio? Anasema basi ngoja. Mmepewa hesabu ngapi leo? Anakuambia ziko 10. Basi 5 nitafanya mimi, 5 utafanya wewe, si ndio eh? Daftari naona toa kaunta book yako haraka haraka. Ah, basi ngoja tupate mahali vizuri tukae, si ndio? Unakubali kwa sababu unajua nitafika nyumbani wakati wowote. Mnaenda mnafanya hesabu siku ya kwanza, anazifanya vizuri, hakwambii chochote, anakupeleka nyumbani. Si umeshamwamini eh? Eh? Siku ya tatu leo atafanya zote. Unazijua zote eh? Ili sketi Malinda asiharibike, anakuambia naomba tuiweke hapo kidogo. Si umevaa skin tight? Si unaanda sketi? Eh, basi leo tutafanya tukiwa tumetundika sketi yetu wapi? Upo hapo? Upo hapo? Mwisho wa siku sketi haionekani wala chochote hakionekani, nyumbani umechelewa, homework haikufanywa kwa sababu tayari mlikuwa na homework nyingine ya ziada kuliko ile uliopewa wapi? Tunaelewana eh? Kataeni lifti hizo, hazifai.
Ofisi ya mkuu wa upelelezi wilaya imeanza kampeni yake rasmi ya kupinga mimba za utotoni dhidi ya wanafunzi. Na kampeni hii imelenga kupita shule zote za serikali zilizopo wilaya ya Ilemela na kutoa elimu kwa wanafunzi, kuwaelimisha juu ya madhara yatokanayo na mimba za utotoni. Licha ya madhara yatokanayo na mimba za utotoni, pia tutawapa watoto elimu ya madhara ya utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na elimu ya usalama barabarani, vyote vitatolewa. Kwa kuanza leo tumeanza na shule ya sekondari Kangae, shule ya sekondari Lumala na shule ya sekondari Nyamanoro. Kwa hiyo watoto wa kike waachane na tamaa, na tumewaasa sana waachane na lifti za bodaboda, kwani katika kesi ambazo ni chache zinaripotiwa katika vituo vyetu, wahalifu wakubwa wa mimba za wanafunzi ni mabodaboda. Kwa hiyo tumewakumbusha wanafunzi wajihadhari na lifti za mabodaboda, na endapo atagundua bodaboda anataka kumuingiza kwenye kishawishi, asisite kuja kutupa taarifa na sisi tukamchukulia hatua bodaboda za kisheria.
Naitwa Loveness Lucas, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka katika shule ya sekondari Nyamanoro. Kwa elimu niliyoipata kwa siku ya leo, kwa upande wangu itanisaidia mambo mengi. Kwanza, juu ya mimba za utotoni, nitajiepusha na mambo mbalimbali. Tumeambiwa tuepuke, labda kuna jambo hadi tumefanya tukaambiwa tuepuke, labda tuepuke kuomba lifti, kuomba vitu ambavyo tunapewa pewa ovyo. Hivyo vyote vinapelekea kuweza kupata mimba za utotoni, lakini pia ndoa za utotoni ambazo tumefundisha pia kuna madhara. Hayo pia yatanisaidia, ambapo mimi nitakuwa naogopa yale madhara. Hakuna mtu ambaye anahitaji maisha mabaya hapa duniani.